Expensive wanalogaje? Fanya yako mpaka ajue kama dunia ina watu.
Oh my God. Oh, it's fashion Tanzania.
Umechelewa kuja kwangu kuonyesha.
Kwa hiyo inamaanisha nimerogwa.
Ndio umerogwa.
Unaweza ukanitajia watu walioniroga?
Uchawi unaleta mapenzi. Haraka.
Wasikia. Niache nishenyende kimoja tu.
Fanya haraka tuondoke.
Nashenyenda kimoja mkuu.
Halo, udugu kama unavyonijua, sinaga shombovu. Yani sasa nafeli wapi kwa mfano? Nisha ninavyokuambia hapa ndo nimetoka kwenye kikoba tena kuchukua hiyo midinyero, mihela ninayo hapa. Nakwambia mzigo hapa saizi ndani kama unavyonijua ni yajayo yanafurahisha. Sasa nifeli nini ndugu yangu? Mimi ndo mtoto wa mjini na nitawaonyesha kwenye hiyo shughuli. Shughuli itakuwa pambe. Nitakupigia shoga yangu, nitakupigia. Karibu udugu.
Asante.
Vipi, mbona hivi?
Mimi yake tu shoga yangu. Nina matatizo.
Ha, matatizo?
Na majanga mwenzio. Yaani sijui nianzie wapi. Yaani leo nilimwahidi baba mwenye nyumba nitampatia pesa yake. Sasa asubuhi naamka, baba mwenye nyumba ananigongea pale nipoiweka hela sioni. Kipindi naendelea kutafuta pesa, nikajikuta nimechelewa kazini. Mara bosi akanipigia simu na kuniambia kazi basi. Mimi shoga yangu mimi hata sielewi. Sijui ni chuma ulete, maana pesa nilipoiweka sijaikuta. Kwa mimi nimekuja hapa shoga yangu, kama hata una laki tu, yaani 100,000 tu. Naomba tu nisaidie nikampatie yule baba mwenye nyumba.
Yaani shoga yangu, si umenikuta hapa naongea na simu? Hii simu unaoniona nilikuwa nikiongea hapa. Haya madeni. Hapa nilikuwa nampanga mtu na madeni yamenijaa ko, madeni mpaka hapa. So mimi sina shoga yangu. Kwanza pole kwa yaliyokukuta. Lakini shoga yangu uwezo wa kukusaidia mimi sina. Natamani ningekusaidia lakini hapa madeni wanaonidai na wapanga. So mimi sina. Sijui hata nitakusaidiaje, lakini jinsi ya kukusaidia mwenzio sina. Labda ukajaribu sehemu nyingine. Pole sana shoga yangu. Yaani hapa nina mideni chapuchapu ananidai. Yaani hata sina hata pa kwenda. Nimekaa hapa kama ndege tu, wewe acha.
Basi sawa shoga yangu. Nimekuelewa.
Ah, shoga yangu lakini pole.
Sawa, ngoja nijaribu kwingine.
Haya, Mungu akusaidie.
Unaenda.
Haya, karibu. Wewe.
Yaani mjini umekuja juzi tu. Sisi wazaa tuko hapa miaka na miaka. Mara una chumba, mara una kazi. Mimi chizi mpaka nikusaidie wewe. Sifanyi hiyo kazi. Kwenda huko, kwenda mwana kwenda.
Binti yangu, umechafuliwa sana. Ungechelewa kuja kwangu ungekuonyesha kijijini.
Kwa hiyo shehe inamaanisha nimelogwa.
Ndio umelogwa.
Unaweza ukanitajia watu walioniloga?
Sasa ningekutajia watu waliokuloga. Kazi yangu hairuhusu hata kidogo. Ila nitakusaidia kwa kukupa dawa. Itausafisha mwili wako wote. Mabaya yako wote utawaona.
Sawa shehe, nimekuelewa. Maana hii hali nishaichoka. Naomba tu nisaidie.
Sawa. Nitakusaidia.
Huyu leo lazima anyooke. Anijui kama mimi mtoto wa mjini. Nitamwonyesha wachawi expensive wanalogaje. Fanya yako mpaka ajue kama dunia ina watu.
Oh my God. Oh, it's fashion Tanzania. Yaani huyu leo inabidi tumfanyie kitu kibaya, yani mpaka aje asimulie watu katika maisha yake.
Lazima anyoke.
Sababu haiwezekani. On time sisi tupo huku da. Alafu yeye anakuja tu anajifanya na maisha mazuri, kila siku anapika vitu vinanukia nukia tu, tukipita tunasikia harufu ya ubwabwa. No, it is perfect.
Yani
lazima anyoke.
Tumalize kazi tuondoke.
Tumalize.
Sisahau kama huu mchana shoga yangu tunaanga mchana.
Mimi sio shoga.
Udugu.
Bora uniite udugu.
Tufanye hiyo kazi.
Awe. Awe. Oya. Mbona kama anatuona?
Tuona udugu. Mbona leo kama sio siku
Oya, tuondoke.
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 Tuondoke udugu wangu. Hata moja baba.
Umeturudisha wewe tena mkuu.
Haijawahi kutokea.
Tuondoke mkuu. Yaani wewe hapa bonyeza nani jina twende kule nyumbani kama Bolt.
Kwa ufundi wangu nimeishia hapo ndugu wangu.
Ah,
Wanatuona. Kafanyaje?
Kuacha dharau bwana. Naona aibu.
Ama kweli wachawi hawana akili. Sasa mnapata faida gani ya kuniloga? Eti mnapata faida gani ya kuniloga?
Huu uchawi huu unatusaidiaga sometimes tuwe na furaha. Tulia bwana, niache niseme. Kwa sababu kuna watu kama wewe hapa. Umekuja juzi tu mjini. Sisi tuna miaka huko. Lakini sasa hivi una fight, unalipa kodi, unakula vizuri, eh? Kwa nini tusiwe na wivu? Ndio tukakuonea wivu tukasema ngoja tuloge. Arudi kijijini. Usiniminye.
Hai.